Safari ya kampeni za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuzisaka kura kuomba ridhaa ya kuiongoza Tanzania inaelekea kutia nanga. Tarehe 29 Oktoba iliyokuwa inangojewa kwa hamu na ghamu hatimaye imewadia. Mwanza iko tayari kupokea uhitimishaji wa kampeni za Dr. Samia Suluhu Hassan.
Alele, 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 kazi iendelee. Alele, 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 alele.
Naitwa Shauri Fanuel Maduhu, mwenyekiti Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Mwanza. Natumia nafasi hii kuwaomba bila hofu popote pale mlipo walimu, tujitokeze kwa wingi kwenye zoezi hili la uchaguzi.
Safari ya kuzunguka kilomita 36,760 za barabara ili kuwafikia wapiga kura zaidi ya milioni 37.6 na kuinadi ilani ya CCM 2025-2030 yenye kurasa 77 inakamilika tarehe 28 mwezi wa 10 2025 jijini Mwanza.
Yule mnayemuona pale ndo rais wetu. Yule mnayemuona pale ndo rais wetu. Yule mnayemuona pale mama wa taifa letu. Yule mnayemuona pale ndo rais wetu. Yule mnayemuona pale ndo mgombea.
Kampeni za Dr. Samia Suluhu Hassan zimejikita katika vipaumbele 9 vya CCM zikisawiri nyanja zote za maisha.
Tumeshusha huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri mpaka hospitali za mkoa ambazo ni hospitali za rufaa ndani ya mkoa, lakini kuna za rufaa kitaifa. Kwenye elimu, ndugu zangu, kipindi kama hichi mwezi wa 10, wa 11 na wa 12, tayari halmashauri zinafukuzana na wazazi kukusanya fedha kujenga madarasa mapya kwa ajili ya watoto wanaoingia Januari form 1 na wale wanaoingia la kwanza Januari. Nadhani sasa hivi ndani ya kipindi hiki cha miaka 4 hayo hayajatokea. Wamesema hapa tumejenga mashule msingi, sekondari, tumejenga vyuo vya ufundi VETA, tumejenga vyuo vikuu, mtu wa vyuo vikuu amesema. Lakini vyuo vikuu si tu Dar es Salaam, Tanzania nzima sasa hivi kuna majengo ya campus za vyuo vikuu yanaendelea huko.
Ni kwa msingi huo wananchi wa Kaliba na maeneo mbalimbali nchini wanabainisha kuwa Dr. Samia ni chaguo sahihi katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku wakiahidi kumpa tiki.
Muongo maisha ametunyokea. Sasa hivi vijana tunatuma na ya kutolea. Ameitangaza nchi kupitia Royal Tour. Nchi zote duniani Tanzania wanaijua. Kasapoti na michezo usinywe mataputapu. Amejenga na viwanja vya mpira wa kikapu. Michezo unaweza ukavuka mpaka ng'ambo. Ukawa kama Samatta, mambo yakawa ni mambo. Mfano huyu mnamuita Faisal.
Kwa majina naitwa Vestina Saini Nombo, niko hapa Mbamba Bay. Rais Samia Suluhu Hassan namuelezea kama kiongozi shupavu na ambaye yupo kwenye upande wa sisi akina mama, anaendelea kututetea.
Kwa majina naitwa Ali Ramadhani Alute, jina maarufu naitwa Nyamtunku, ni mfanyabiashara wilaya Ikungi. Kila tunapopita tunapata huduma zote, maji, shule, barabara zinapitika, tunapita na mazao bila shida yoyote, na hali ni nzuri kwa jumla. Umeme umeenea kila mahali, kwa kila tunakopita tupate changamoto yoyote. Mfanya biashara tunasema tunatiki, Ikungi tuko vizuri na hatujawahi kukosea.
Kwa majina naitwa Yuliana Kanganyira Dawson, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Mambo mengi anafanya kwa wanachuo, tumeona kwa meza waweze kupata mikopo kwa wanafunzi wote wa vyuoni, wanafunzi wote wa vyuo, kuna vyuo vya kati, kuna vyuo vya wanaoenda kujifunza degree, wote wameweza kupata mikopo. Lakini pia tunao wanafunzi ambao wanapata scholarship ya Mama Samia. Kuna wanafunzi wanapewa kipaumbele kwa ajili ya kupata scholarship za mama, lakini pia mama aweze kujikita kusema kwa watu ambao wana Kuwa na ulemavu, mama aweze kujikita sana katika ambao wana ulemavu, ameweza kuwapa kipaumbele sana.
Kwa majina anaitwa Daniel Kibona, mkazi wa Baruku, ni bodaboda. Kushukuru Mheshimiwa Rais kwa mchango wako mkubwa ulioweza kutusaidia kwa hususan masuala ya hospitali. Tunaona pale Igawa kuna hospitali nzuri, wahudumu wazuri, tunapata huduma nzuri za dawa na madaktari wazuri wakitutolea huduma.
Kwa jina naitwa Happy Mpogolo, nakaa kijiji cha Mbarali. Mama, tutakupa kula zote. Mama Samia anafanya kazi vizuri, ametujengea shule ya sekondari Ubaruku, iko katika kijiji cha Mbarali. Amekuja Mwakaganga kuna shule, mpakani kuna shule, yani kwa kazi yupo vizuri sana.
Kwa jina naitwa Omari Adamu Simbe, ni mwenyekiti wa vijana wa tawi la Miwani. Namwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi mitano tena. Dr. Mwinyi anatosha, Dr. Samia anatosha. Kwa nini anatosha Dr. Samia Suluhu Hassan? Sote tunaona maendeleo aliyotuletea katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaangalia bandari zetu, vitu vingi, madini yetu, kiuchumi kikuu, kiuchumi tumekuwa kwa sasa katika Tanzania yetu hii. Tunashukuru sana ndugu wetu Samia Suluhu Hassan. Tunabidi tunazidi kumpongeza aliyakuwa tusie vijana, twende tukapige kura kwa utulivu, kwa amani.
Jina langu ni Restuta Nyondo, ni mkazi wa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Sisi ni vijana, vijana ni nguvu kazi ya taifa, lakini pia vijana tumeishika Tanzania, kwa maana ya kwamba sisi ndio tunaweza kuamua kitu gani hasa kinapaswa kufanyika. Tukiwa tunaelekea tarehe 29 ya mwezi wa 10, siku ya uchaguzi mkuu, ninakusihi sana wewe kijana ujitokeze, tujitokeze vijana kwa wingi ili tuweze kupiga kura na tutimize haki yetu ya kikatiba kwa kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye tunamtaka.
Kwa jina naitwa Abedi Mkiwa, ni bodaboda na paki external. Sisi bodaboda kwa sasa tumeshajitambua, tunajielewa na tupo tayari kufanya kazi na mama. Mama mwenyewe ashaelewa kama sisi bodaboda tunajitambua sasa hivi na tunaelewa nini maana ya maisha. Kuna watu walikuwa wezi, kazi zao sasa hivi ni bodaboda. Kuna watu walikuwa mateja, kazi zao sasa hivi ni bodaboda, wamebadilika. Watu wameoa na kazi hizi ndio watu wanazifanya watu mpaka watu wamejenga, wanalisha familia zao kwa ajili ya kazi hizi. Sasa kwa yule ambaye anataka kutuvunjisha amani, kutuchochea ili tuingie barabarani ili kuvunja amani, sisi bodaboda ili swala likome. Hatutafanya kazi kama hiyo na haiwezekani. Mimi nilikuwa naomba bodaboda wenzangu, vijana wengine wote, siku ya tarehe 29 tujikusanye kwa pamoja, tuende kupiga kura kumpigia Mama Samia mitano tena.
Majina naitwa Obedi Abraham Yayura. Mimi ni mkulima ambaye ninaishi mji wa Makambako, kata ya Mlowa, mtaa wa Kihanga. Sisi kama wakulima, kwa kweli Mheshimiwa Rais ametusaidia kama ifuatavyo. Kwanza tulikuwa tunanunua mbolea bei ghali na mbolea zilikuwa zifiki kwa muda mwafaka, lakini kwa sasa mbolea zinafika kwa muda mwafaka kwa bei ya ruzuku. La pili, mbegu tulikuwa tunanunua mambegu hata ambayo hayaeleweki, lakini kwa sasa mbegu zinaingia kwa muda mwafaka na kwa bei ya ruzuku. Hivyo kama wakulima tunampongeza sana ili aendelee kutusaidia kwa ajili ya kilimo.
Kwa majina naitwa Abubakar Sadiki, ndio katibu wa shirikisho la umoja wa machinga, nikimaanisha ni katibu wa machinga mkoa wa Iringa. Kundi kubwa la machinga lilikuwepo humo ndani lote ni kwa ajili ya kuweza kumshukuru Dr. Samia na kuamini yeye ni mama mwenye huruma, mama mwenye maono kwenye kundi letu. Maana yake kubwa hasa ameweza kutupa mitaji ambayo mwanzoni tulikuwa tukopesheki, lakini sasa hivi tunakopesheka kiurahisi zaidi. Kupitia hiyo mikopo sisi kwetu tunaona kama ni fursa. Tunapozungumzia machinga ni fursa sahihi. Sasa hivi tumeanza kuiona fursa sahihi, tunakopesheka kuanzia milioni 4 na kushika chini. Machinga sasa hivi alikuwa sokoni ametulia, anakuambia bila mama asingekuwa na mtaji. Tunapozungumzia sasa hivi machinga, ukija kwenye masoko yetu, asilimia kubwa tunakwambiaje, tumaini letu ni Samia Suluhu Hassan. Sababu kubwa hasa iliyokuwepo ni ipi? Sababu ya mikopo, sababu ya miundombinu.
Elizabeth Funga Ndugai kutoka kata ya Mlao barabarani, ni mfanyabiashara mama ntilie. Tunashukuru Rais wetu Samia kwa kutufanyia mambo mazuri. Tunaomba 2025 tarehe 29 tumchague, tumpigie kura. Anafanya mambo mazuri kwa Tanzania yetu. Mama ntilie atusumbulie, tunafanyia mambo mazuri. Kwa hiyo tunaomba 2025 tarehe 29 tumchague.
Naomba wazee wenzangu wa Iramba mjini Tokeze ili siku ya kupiga kura pige kura ya ndio kwa Samia wote, ili tupate maendeleo.
Mtazamo huo wa wananchi unaungwa mkono na wachambuzi wa masuala ya siasa na jamii.
Kikubwa hasa ambacho mimi binafsi kimenivutia na kunaonyesha kama kuna dira na mambo yanabadilika, cha kwanza ni mgawanyiko wa utekelezaji wa ilani, kwa maana ya mikataba na wananchi. Kuna ilani ya kitaifa, ya mikoa, lakini ngazi ya wilaya mpaka kata. Lakini tukizungumza ile ya kitaifa ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa ndo anatembea nayo kama mgombea, imeenda kwa kisi matatizo sugu mengi. Ukienda upande wa wafugaji wamelengwa kwa namna wafugaji inavyotakiwa wapewe haki zao. Ukienda kwa wakulima imeenda katika uboreshaji wa masoko. Ukija huko katika hatua za usafirishaji na mawasiliano imejenga katika miundombinu imara na kuweza kuendeleza kujenga nchi iweze kuwasiliana kwa muda wote. Kwa hili pekee kwamba linaonyesha sasa nchi kama Tanzania tunakoelekea ni kuzuri, kwa mantiki ya kwamba tuna uwezo sasa wa kutatua zile kero kubwa kama taifa. Nafikiri hilo ndo la kuzingatia zaidi mtu anapokuwa anaomba ridhaa kwa wananchi. Unapozungumza habari ya siasa na kujinadi, unazungumzia habari ya kushika dola. Hauzungumzi habari ya kwamba unajitangaza. Kwa hiyo mgombea wa CCM ana bahati kwanza chama chake na mikakati mizuri na upana wa kampeni zake na namna anavyowafikia wananchi. Tumeona wamekuwa na magrupu mengi tofauti ya kuwafikia wananchi, si tu mgombea peke yake. Sasa changamoto unapata wenzake wengine, wagombea wenzake, ni kwamba wanafanya wao tu peke yao. Kwa hili peke yake pia linaweza likaleta ushindani ukawa mgumu kidogo, kwa maana ya kwamba huyu ana uwezo wa kufikia wananchi wengi zaidi kwa sababu ana wasaidizi wengi pia wanaofanya kazi hiyo. Kimsingi kama ilivyo tu, kama anavyosema Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kula ni haki ya msingi, na kula ndiyo dola na dola ndiyo maendeleo. Kwa hiyo usipofanya lolote katika haya, maana yake hatutakuwa na maendeleo. Watumie haki yao ya kikatiba. Mimi nitaenda kupiga kura kama Mtanzania, na yeye na mwingine, tukumbushane. Kwa sababu msingi wa taifa letu tunaujenga wenyewe, na ndio maana kiongozi lazima aje kwa watu waseme alifanya nini, anahitaji kufanya nini tena, ili tukubaliane naye au tukataliane naye. Kwa usipopiga kura sasa unashindwa, unakosa uhalali kwamba utasimamia wapi kesho na utahoji nini juu ya taifa lako na vipi juu ya matarajio ya watoto wako. Hilo ndio jambo la msingi zaidi.
Mwanza wenye wivu wajinyonge leo, wenye wivu wajinyonge sewe, wasotiki wajinyonge leo.
Harmonize, tuwarudishe waheshimiwa, tuwarudishe.
Kuelekea ufungaji wa kampeni pamoja na upigaji kura, hii ndiyo tathmini ya kampeni za CCM.
Mgombea wetu wa urais amefanya kazi kubwa kuinadi ilani ya CCM hadi kufikia sasa. Tuna uhakika Watanzania wameielewa na kwa wingi wao wapo tayari kujitokeza kupiga kura. Zaidi, wapo tayari kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu uchaguzi mkuu wa 2025 tumekuwa na ilani bora ya uchaguzi kuliko kipindi chochote kile. Zaidi, chama chetu Chama cha Mapinduzi ndio kimebeba matumaini ya Watanzania ndani ya nchi yetu. Ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu ya 2025 ni ya kipekee, ina manufaa makubwa kwa Watanzania. Ni ilani inayowagusa Watanzania kila eneo, kuanzia vijana ambao ndio moyo wa nchi yetu, wanawake, walezi wa taifa hili, lakini makundi mbalimbali wakiwemo kina baba, watoto, wazee na watu wenye mahitaji maalum. Ilani yetu inaingia mpaka kwenye familia palipo na kitovu cha ujenzi wa maadili ya taifa letu. Kwa hiyo utaona namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi imesheheni mambo mengi mtambuka kwa ajili ya kwenda kuleta majawabu ya Watanzania. Ilani ya CCM inatoa mwanga wa ajira na ustawi wa jamii, inaleta suluhisho kubwa katika sekta ya afya, inaahidi mapinduzi ya kiuchumi na uzalishaji. Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuijenga Tanzania ambayo rasilimali zetu zinaongezwa thamani kuanzia ngazi ya wilaya na mikoa. Na hii mgombea amekuwa akisema wataenda kuanzisha kongani za viwanda kuanzia kwenye wilaya, kwenye mikoa, ili kuongeza thamani ya mazao ambayo yatakuwa yanazalishwa katika mikoa na wilaya husika. Hii itakwenda kufungua fursa kubwa ya kiuchumi. Lakini mheshimiwa mgombea anajua kufanya hivyo ndio kumkomboa Mtanzania, kumwezesha auze bidhaa badala ya malighafi, ni kuimarisha kipato chake. Ndugu zangu, ilani ya CCM ni mwanzo na mwisho wa kero ya maji. Tunakwenda kuwa na gridi ya maji ya taifa.
Tunakwenda kuzalisha umeme megawati zaidi ya 8,000, mara mbili ya umeme uliopo sasa hapa nchini. Lakini katika sekta binafsi inakwenda kupewa kipaumbele na kupewa nguvu kuliko wakati wowote ndani ya nchi yetu. Tunataka kuendea muhula ambao tija ya kilimo inakuwa juu, kama nchi tulime na kufuga kisasa. Ndio maana kuna program za chanjo ambazo serikali inatoa kwa wafugaji kuhakikisha mifugo nchi nzima inachanjwa ili wakulima waweze kufanya ufugaji wenye tija ambao utaakisi maendeleo ya kisasa yaliyoko hivi. Sekta ya madini ni hazina ya taifa letu, tutaikuza, lakini pia tutaboresha makazi ya wananchi, tutajenga miundombinu zaidi ili kila kona ya nchi ifikike kwa urahisi. Kwa msisitizo, ilani ya CCM imegusa kila eneo, na huo ndio upekee wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine ambavyo vipo ndani ya taifa hili.
Siku 61 za kampeni zikatumiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuhutubia mikutano 115 katika mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar, huku kampeni zake zikifuatiliwa na mamilioni ya watu kupitia mikutano ya hadhara, vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii.
Ni miezi miwili ya mawasiliano yaliyo na maelewano na masikilizano ya kiwango cha juu, kwa sababu mgombea amefanya kazi ya kukutana na wananchi ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, ngazi ya vitongoji, wilaya mpaka mikoa, ambako amekuwa akinadi sera na kuinadi ilani ya uchaguzi ya 25-30. Yamekuwa majuma ya kuwafikia Watanzania popote walipo, kuwaomba ridhaa ya kuendelea kuwaongoza. Muhimu zaidi, kuwajengea matumaini mapya kutokana na huduma ya kazi na utu ambayo Chama cha Mapinduzi kitawapa kupitia serikali ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan atakwenda kuiunda. Ndugu zangu, nipo hapa kwa niaba ya chama changu kinachoongozwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa safari ya miezi miwili yenye ulinzi mkubwa. Tupo salama na tumefanikiwa sana. Afya ya mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan ni buheri kabisa. Amezunguka kila kona. Nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina ukubwa wa kilomita za mraba 947,403. Amezunguka na ameweza kuzungumza na Watanzania mbalimbali katika maeneo hayo. Nataka niwaambie Watanzania, ndugu yao kipenzi, mama yetu, rais wetu na amiri jeshi mkuu na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ana afya njema isiyo na mashaka hata kidogo. Yuko timamu na yuko tayari kuweza kutoa utumishi ndani ya taifa hili. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, mlinzi mkuu na mpaji wa afya na vyote vyenye kutupa jeuri ya leo, sasa tuwashukuru Watanzania kwa mwitikio wao. Sisi Chama cha Mapinduzi katika mikutano ya kampeni tumeweka rekodi kubwa ya mahudhurio kuwahi kutokea tangu kuasisiwa kwa vyama vingi mwaka 92. Takriban watu milioni 25.3 wamehudhuria mikutano yetu ya hadhara, wakati watu milioni 57.1 wamefuatilia kampeni zetu kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ndani na nje ya nchi yetu. Namba za kimtandao zinaonyesha kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha kampeni amefuatiliwa mara milioni 164.9. Hii inadhihirisha ukubwa wa Chama cha Mapinduzi, lakini kukubalika kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia shukrani zetu ni kwa mamilioni ya Watanzania walioacha shughuli zao na kujumuika nasi kwenye mikutano ya kampeni. Tunashukuru vile vile kujivunia teknolojia ya mawasiliano, maana imekuwa rahisi kuwafikia watu wengi. Waliotufuatilia kupitia redio, television, magazeti, mitandao na simu pamoja na kompyuta na vifaa vyote vya kidijitali, Ndani ya vyombo vya usafiri, vibanda umiza, nyumbani kwa maana ya nyumba zetu, kwenye mabaa, barabarani, tumewafikia Watanzania wengi kuwahi kutokea kwa takwimu hizo ambazo tumetoa. Mgombea wetu wa urais ameshafanya mikutano zaidi ya 114 ya kampeni, yote imekuwa na mafanikio makubwa. Mikutano mikubwa viwanjani. Msafara wa mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan umeweza pia kusimamishwa maeneo mengi, wananchi wakiwa na shauku ya kumuona mgombea, kumsikiliza, na yeye hakusita kuweza kuzungumza na Watanzania pindi alipokuwa anasimamishwa. Hii inaonyesha ni utu wa kuwajali watu ambao wanaenda kuwaomba ridhaa. Wingi wa watu waliojitokeza kutaka kumsikiliza mgombea wetu ni tafsiri ya imani kubwa ya watu kwa Chama cha Mapinduzi na upendo mkubwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na uongozi wake unaojali utu na matokeo aliyoyaonesha kwa miaka 4 iliyopita. Ndugu zangu, katika mikutano yote sio tu Dr. Samia Suluhu Hassan alinadi ilani ya CCM na kutoa ahadi zake, aliwasikiliza pia wananchi. Usikivu huo uliwezesha kuhuisha ahadi zake kwa muhula ujao. Hayo yamewezekana kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan anaipenda sana Tanzania, anajali na kuzingatia mno kesho ya nchi yetu, pia anathamini utulivu wa taifa letu. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba mgombea pamoja na kuhutubia, kunadi sera, pindi ilipokuwa inapatikana fursa, kama mwananchi ana jambo lake, hakusita kuweza kuwasikiliza, na aliunda timu maalum ya kuweza kusikiliza changamoto na kero mbalimbali kupitia ofisi yake binafsi, ambapo kero hizo pia zimekuwa zikitatuliwa na kumalizwa.
Mama Samia anashindwaje? Hey!
Haya, mgombea amenyanyuka kucheza, tuweze kucheza naye pamoja.
Hivi mama anashindwaje?
Weka bendera juu, watu wa Manyara na Babati, peperusha bendera juu.
Mama Samia anashindwaje? Hey! Jamani, mama huyo, mama huyo, 2025 tunampa tena. Jamani, mama huyo.
Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Ujumbe wangu wenye msisitizo mkubwa, kesho kutwa Oktoba 29, 2025, Mtanzania jitokeze ukapige kura. Kitendo chako cha kupiga kura ndicho kinakuthibitisha wewe kuwa ni raia unayetambua haki na wajibu wako, na unakitumia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kikatimize ndoto zako, kwa sababu tunaamini hakuna chama ambacho kimebeba matarajio ya wananchi wa nchi hii tofauti na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kiongozi, chama chenye sera zinazotekelezeka na ilani ambayo ina majawabu. Lakini nawaalika kuwapigia kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Hakikisha hukosei, tiki yako inakwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais, wabunge wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi.
2025 tunaenda na Mama Samia. Oh, tumeamua tunaenda na mama wa taifa.
Naam, kazi imebaki moja tu, nayo ni kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 29 Oktoba. Chagua Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenye dhamira ya kweli, sifa stahiki, nia, uwezo, uthabiti, mbinu na mikakati ya kuitumikia Tanzania.
Twendeni mkapige kura. Baba, ukitoka hakikisha umetoka na familia, umekwenda kupiga kura. Kila aliyeandikishwa, mabalozi wetu wa maeneo, hakikisheni mmetoka na watu wenu wote kwenda kupiga kura. Twendeni tukaheshimishe Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukaiheshimishe Tanzania, tukapige kura kwa usalama, turudi kwa usalama.
Ni rahisi sana kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan.
Katika karatasi ya kura mtaona kuna orodha ya vyama vingi na nembo zinazotofautiana. Nembo ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti anatuonyesha hapo, ni hiyo ya kijani ambayo ina jembe na nyundo ya njano, na mtaona hapa Wagombea wetu, mheshimiwa tayari mmemwona, na kwa bahati nzuri alivyovaa leo hatofautiani na pale, na mmemwona live CCM oye. Kwa hiyo tutakachotakiwa kufanya, tutakapotia alama ya vema au tutakapotiki, tutakuwa tunamchagua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na pia mgombea mwenza. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuja kwenye kisanduku cha alama, kutia tiki kwa utulivu kabisa, ili ile tiki ikae sawa sawa ndani ya sanduku la kuweka ile alama. Yaani hiki kisanduku hapa, vema yetu isipitilize. Ikipitiliza tutakuwa tumeharibu kura. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kutiki.
Naam, kumpigia kura Dr. Samia ni kupigia kura dira sahihi ya Tanzania na maendeleo ya taifa letu. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan.